Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Dr. Khalid Salum Hamed leo amefanya ziara katika ofisi ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA zilizopo Ubungo jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuimarisha ushirikiano uliokuwepo baina ya wizara anayoisimamia na taasisi hiyo ya Muungano. Akiwa katika ziara hiyo, Mheshimiwa Waziri alipata fursa ya kutembelea na kukagua mifumo mbalimbali inayotumiwa na mamlaka hiyo katika kutoa huduma zake kwa wananchi wa pande zote mbili za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Waziri Dr. Khalid amepata maelezo mafupi kutoka kwa watendaji wa taasisi hiyo juu ya hatua walizochukua katika kuimarisha mawasiliano kwa wananchi pamoja na kusimamia utoaji wa huduma kwa makampuni tofauti yaliyopo nchini. Akizungumza katika kikao maalum, Waziri Dr. Khalid amesema Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inaipongeza mamlaka hiyo ya mawasiliano Tanzania kwa hatua walioanza kuchukua za kufanya utafiti katika visiwa vidogo vidogo ambavyo Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imepanga kukuza uchumi wake kwa kuwekeza katika visiwa hivyo.
Za kuwekeza. Sasa katika hilo mmetusaidia sana, kwa sababu mmeanza kufanya survey ya kuweza kupeleka miundombinu ya mawasiliano katika visiwa hivi, na katika visiwa 42 tulivyo navyo, nadhani karibu visiwa 14 tayari vimeshatembelewa.
Sambamba na hilo, Waziri Dr. Khalid ameipongeza mamlaka hiyo kwa kushirikiana pamoja na Mfuko wa Mawasiliano kwa Wote UCSAF kwa usimamizi wao juu ya ujenzi wa minara 42 katika visiwa vya Unguja na Pemba. Kipekee Mheshimiwa Waziri ameiomba TCRA pamoja na UCSAF kuendelea kuimarisha mawasiliano katika kisiwa cha Pemba, ikizingatia kwamba jiografia ya kisiwa hicho ni miinuko na mabonde, jambo linalopelekea ugumu wa upatikanaji wa mawasiliano kwa baadhi ya maeneo.
Lakini landscape ya Pemba ni mabonde, eneo kubwa ni mabonde. Sasa yako maeneo ambayo bado yana challenge hiyo, lakini nashukuru kwamba pia katika mipango yenu ya baadaye mmeliweka hilo kama ni eneo ambalo litafanywa kazi ili kuona jinsi gani ya teknolojia ipi inaweza ikatumika katika kuhakikisha na maeneo hayo pia yanapata mawasiliano.
Naye Mkurugenzi Mkuu wa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania Ndugu Jabir Kuwe Bakari amesema ziara ya Mheshimiwa Waziri pamoja na ujumbe wake imeweza kujionea kwa vitendo juu ya hatua zinazochukuliwa na mamlaka hiyo katika kutoa huduma za mawasiliano.
Kwa hiyo uwepo wake kwake kwetu leo, lakini pia ameweza kujionea ni jinsi gani ambapo ile strategy ya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar tunaweza kuitafsiri inapokuja.